Mama yake kulalamika kwake na kilio chake, na alikuwa mpaka atakaondoka kwamba mimi naondoka sababu huyu ataniua. Na tatizo lake alikuwa akizungumza naye, amwambia wale mwanamke mimi yule simuamini, kwa sababu ingekuwa ni mwanamke hata kama ni mtu mzima, kama wewe umemchukua engeridhika na wewe hapo ingekuwa basi, lakini mwanangu utakufa we mdogo, usijiona miguu mirefu we mdogo, huyu mwanamke huyu mbaya ana wanaume tele. Na matokeo yake kumbe hayakuanguka chini yale maneno, tukio limetokea vile vile.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiki ni kisa kingine cha tanzia ya kusikitisha, tanzia ambayo imeacha watu vinywa wazi wakiwa hawana majibu juu ya dhamira aliyetenda jinai hiyo. Ni tukio ambalo polisi wanaliita ni kifo chenye utata, ambapo mwili wa Samiri Abdallah Ali mwenye umri wa miaka 19 alikutwa chooni nyumbani kwa mpenzi wake Mwanakombo Ramadhani Bakari mwenye umri wa miaka 26 akining'inia mithili ya mtu aliyenyongwa huko Wawi Msikiti Kibegi. Tukio ambalo linakadiriwa kutendwa kati ya saa 9 usiku hadi saa 11 za alfajiri. Nimezungumza na wazazi wa marehemu ambao kwa masikitiko wameelezea hali halisi ilivyo kufuatia tukio hilo.
Milango ya saa 2 na kidogo nilipigiwa simu na kaka yake, aliniambia nende maeneo ya Wawi msikiti Kibegi kama kuna Samiri kapata matatizo. Mimi nikachukua ndugu yangu mwingine Abdalla Kasim, tukaenda tukachukua gari tukaenda. Tulipofika eneo la matokeo tukamkuta yuko askari mmoja anaitwa Zuena, alikuwa ndo kakaa kwenye mlango. Alipofika pale tukataka kuingia ndani, akatuambia subirini mpaka vije vyombo vya usalama na dokta kuja aje apimwe, kwa sababu hatakiwi kuwa aguswe mpaka sheria ifanye kazi yake. Sisi tulipofika pale tukasubiri, tukakaa kama masaa mawili matatu hivi, wakaja askari kuja wakafanya wajibu wao. Lakini kinachonishangaza kikubwa zaidi, niliambiwa kajitundika ule mtoto, lakini kwa kichwa cha binadamu au akili ya binadamu haiwezekani kwa kajitundika mtoto, kwa sababu miguu yote iko chini na magoti, kisha wamemfunga tu kamba. Lakini hata hapo akisimama mtoto kwenye hilo guzo alilofungwa la kujitundikia anagonga juu. Sasa wasiwasi wangu mimi ulikuwa hapo, lakini kwa hiyo kwa sababu palikuwa na sheria zote na askari walikuwepo, madokta walikuwepo, kwa sababu na mimi vile naliamini sana jeshi langu la polisi, na alikuwepo mkuu wa wilaya, alikuwepo ofisa tawala, alikuwepo vyombo vya dola vimekamilika. Kwa hiyo mimi najua haki itatendeka tu, kwa sababu hakuna mtu anayejitundika akawa miguu yote inaning'inia mpaka magoti anagusa chini, na ukisimama vile vile anagonga juu. Sasa hicho kilinitia wasiwasi sana na nilikuwa na mushkeli sana, lakini sitaki kuongeza mingi zaidi kwa sababu naamini kwa sababu walikuwa askari wote wamekamilika, mpaka OCD alikuwepo pale, na vile mimi ninawaamini, najua haki itafanyika. Na huyo mwanamke saizi naambiwa yuko ndani.
Mpaka walihama hapa, akaenda zake wakahamia kwa Wawi huko. Yule bibi ndo akaenda akahamia Wawi, nasikia ikawauza baa pale Pazia. Sasa hapa mama yake kila siku anaye vile amwambia kama mwanangu sitaki, sitaki mwanangu huko, sitaki mwanangu usiende kwa mwanamke, kwa kutokana na yale matatizo ya mwanamke. Akaenda kule ajua ana wanaume na mambo ya baa hayo na Messi, tabii yeye ni mtoto pengine atakuja jeruhiwa. Na akaja akanambia sa mimi juzi tu kama leo ya 5 ya 6 alikuja akanipa namba ya simu, akanambia Dazuu, chukua namba ya simu ya Chami, mpigie simu Chami, mwite hapo nyumbani. Ukishamwita hapo nyumbani kwako, mtu pengine ukimwambia wewe atasikia. Sasa mwite Chami hapo nyumbani. Ukishamwita hapo nyumbani, mueleze haya masuala, kwa sababu huyu Chami hasikii, kwa mimi nishamwambia sana sana hasikii. Sasa mueleze haya masuala. Hasa mimi kwa bahati siku ile nikawa sipo, nikamwambia leo nenda kikaoni, na siku ya pili pia na kesho nenda kikaoni, lakini kesho kutwa nitamwita. Kwa bahati kapita yule mchana kwenye pikipiki, mie sikupata ile kujaliwa kumuita muda ule la kumpigia. Sasa kwa bahati alipokwenda mimi nikakaa pale nyumbani. Kurudi nikasema nitamuona, niliporudi mimi nikapata mgeni pale, nikawa nishaondoka. Hasa ilikuwa ndo nimwite juzi siku ya tukio, lakini ndo tena haikubahatika ile kuitwa tukawa. Sasa ndo hiyo jana kwa tukio asubuhi mimi nilitoka.
Nilipotoka kwenda zangu juu, kwa sababu tuna shughuli ya harusi pia hapa. Sasa tukatoka kwenda juu kualika harusi Wara pale Kilimo. Narudi ndo nawakuta jamaa zangu wakasema na gari, wakanambia sasa hivi tumepata habari kama Chami kaanguka, kajitundika wawe, sijui kama kajiua mwenyewe au kama kauliwa, lakini tumepata habari huko huko. Kwa maana hiyo wewe itabidi urudi nyumbani uende kwa ukamtengeneze mama yake mazingira mpaka akae kwenye hali ya kujua kwamba huyu mtu kesha fariki, umchukue chukue mwanzi anze mpaka tukimleta maiti awe tayari kashajitayarisha ili asije akaanguka. Tukatoka mimi nikaja zangu hapa nyumbani, mpofika hapa mimi nikawapa hapa habari hawa huku, na tukatoka kundi tukaja zetu huku kuja huku, ndo tukamtengeneza ule mzee mpaka ikafika ile hali ya kwamba alipokuja maiti tayari mama mzazi kashajitayarisha kwamba huyu mtoto wetu kashafariki. Lakini ndio kifo cha tusikitisha kidogo, kwa sababu sisi tumepata habari kama saa 2 kwamba huyu mtu kaonekana na ilo tanzi. Mwanzo hatukuelewa kama wapi, lakini baada ya kutoka mimi nikawauliza alikuwa ni pahali gani, kwa sababu nilifikiria kama kwenye jumba au kwenye nini. Lakini kwa bahati nikasikia kwamba ndani ya chumba cha huyo mwanamke. Na ni jioni tu, jioni ya juzi ambapo kwa usiku wake kama litamtukia ile tukio, yule bwana atakafanya biashara, nataka niuze samaki wa kupima. Kaja hapa na ndoo jioni ya samaki. Katengeza wale samaki wake, kawasafisha, katia kwenye freezer, auze ile kwa kupima ile kama nusu kilo robo, kawaeka fresh pale. Na yule mama na yeye siku ile kaja na yeye vile vile ile jioni, kisha wamekuja pamoja hapa. Lakini tupata nini kwa kwamba kumbe alikuwa hii kwa hizi wiki mbili zote wagombana. Najua kushakuwa tena wanaume tofauti yaonekana wakaenda kwenye zile sehemu zao za starehe, itakuwa lazima wale yule kishaonekana vile wale wanataka na yeye anataka, na huwa pana purukushani. Tupata kwamba wiki hii nafikiri wana purukushani za kupurukushanika. Lakini wakatoka jioni wakakata samaki alafu wakatoka. Usiku wake ndo likatokea ile tukio. Sasa kwenye habari hizi hizi za kukaa, sasa utajiuliza na sie kwa nini? Na wakati nyumba ina na wapangaji wengine, kwa nini awe tangu kama yeye kafa saa 2 hivyo chooni aliko hakuna mtu alokwenda kule chooni akamuona kama huyu hapa, kwa sababu nyumba ina wapangaji wengi na maana haiwezekani ukakaa wewe usitoke ukaenda zako chooni. Ikatujenga imani kwamba huyu mtoto itakuwa kauliwa. Na kwa tetesi za mle mnapokaa kwenye maziko, huyu akija azungumza hivi, sasa wale watu wa karibu, tuliwasikia usiku sijui walikuwa wakigombana sana. Hawa watu tuliwasikia usiku walikuwa wakigombana sana hawa. Wengine tulisikia si hivyo kama alitoka nje, alipokuja nje huku kama kuna grupu la watu hivi wapurukushana nao ule Chami, baada ya muda tukasikia kimya, tukasikia mlango afunguliwa, baadaye mtu kama kaingia ndani. Na imani na sika tujenga kwamba itakuwa labda alifanywa ile tukio. Na kuna wengine waliotuambia kama mpaka saa 7 za usiku yuko Messi ya hii hapa ya Messi hapa ya jeshi hii hapa hii hapa wapi. Sasa kuna mtu akatoa, watu wengine wasema mesi saa 7 nilimwona yule mwanamke kaja akamvuta, amwambia twende huku. Ndio akatoka akaenda zao. Walipofika huko tena ndio tukio likatokezea. Sasa yeye akituambia kama saa 2 tukajenga imani vile vile kwamba tukio litokee saa 2, mbona kuna watu wengine hapa hapa kwenye msiba wasema kama sijui kuna mzee mule alikwenda tia udhu ambaye kwa kaumo umo, atoka kwenda tia udhu ule mtu yuko chooni. Karudi kamwita mkewe. Mkewe pale kumwita akamwambia chooni naona kuna mtu fulani. Karudi tena mkewe kwenda muangalia kumuona yule babu yeye katoka. Asema yeye kahumiwa katoka. Kutoka yeye akaenda zake yule babu, yule mkewe kabakia mule. Lakini wao sherehe lao la kufika muda ule mpaka hiyo saa 2 ndio kwamba huyo, kwa sababu ile nyumba ya pili ni dada yetu ambaye kwa ni askari na yeye. Wao ndio yeye asema hiyo saa 2 ndio tukio kankuta kwa muda huo kwamba umu muna kijana kafa. Sasa naye hutuambia kama mimi nilikuwa namuona ona hapa, lakini ile kijana kufa yeye asema aingia ndio amuona kwamba ni mwanawe na yeye, sababu naye yule ni dada yetu. Kasema kama huyu namuona kama ni mwanawe. Na vile vile hiyo saa 2 yule huyo mwanamke huyo alimpigia simu ndugu yake, kaka yake huyu marehemu, kaka yake wa mama mmoja, alimpigia simu akamwambia si njoo manake Chami katokezwa na tukio. Lakini alipotoka yule Sefu kwenda kule, afika pale lile tukio, asema aulizwa pale na yule Dazueno yule ambaye kwa ni dada yetu si askari, kashafika pale. Afika ndo akamwambia ninakuja angalia humu. Mwambia kwani unataka muangalia nani? Ninaambia kuna ndugu yangu katokezwa na tukio humu, nitakuja muangalia. Hakuruhusiwa tena kwa sababu tayari alikuwa ashaingia, ashamuona na ashajua kama huyu kesha kufa na keshafunikwa. Lakini hawakumficha pale, wakamwambia tu basi kweli ndugu yako apata mtihani, tumemkutia na tanzi, hatukujua kama kajinyonga au kanyongwa au kajinyonga mwenyewe, lakini tayari kesha fariki, ndio tulipopata hii habari. Sasa kwa kweli hii habari sie imetusikitisha sana, na bora ingekuwa mwenyewe mtu kama kajinyonga mwenyewe vipi, lakini atupa mashaka kwamba hii yule mtoto wetu sie kafanyiwa lile tukio, sio kama kajifanyia mwenyewe, hususan na sehemu aliyoko ile Sehemu fupi na yule mrefu. Hakuna mtu anayejinyonga akapinda magoti kama anayeswali. Wakati ukijinyonga hata kama kamba inakuja chini, na maana ile kamba itakuwa ufanyaje vidole, angalau viguse vile vidole tu ncha zake, so uguse mpaka yale magoti. Sasa hilo limetupa mashaka kwamba lifuatiliwe kwa kina, kwa sababu sisi hatukuridhika na hili kwamba yule hakujifanya mwenyewe, itakuwa lazima pamepita matukio. Na huyu mwanamke itakuwa ayajua uzuri sana, ni mtu wa kufuatiliwa na akaambiwa, sababu atakuwa yeye ayajua uzuri sana sana. Sisi tulikuwa tukimkataza siku zote kwamba mama yake kulalamika kwake na kilio chake, na alikuwa mpaka atakaondoka kwamba mimi naondoka sababu huyu ataniua. Na tatizo lake alikuwa akizungumza naye, amwambia wale mwanamke, mimi yule simuamini, kwa sababu ingekuwa ni mwanamke hata kama ni mtu mzima, kama wewe umemchukua engeridhika na wewe hapo ingekuwa basi, lakini mwanangu utakufa we mdogo, usijiona miguu mirefu we mdogo, huyu mwanamke huyu mbaya, ana wanaume tele. Na matokeo yake kumbe hayakuanguka chini yale maneno, tukio limetokea vile vile.
Hodi mpaka ndani huko. Baada ya hapo nilifika katika eneo la tukio ilipo nyumba ambayo marehemu alikutwa humo, lakini tuliwakuta tu wapangaji, ila bila ya kupata ushirikiano wa aina yoyote kwa waliosalia ndani ya nyumba hiyo. Upelelezi uliongozwa na mkuu wa polisi wilaya Chake Chake na msaidizi wake ambaye pia ni mkuu wa upelelezi umeibua mashaka yaliyopatikana kwenye mazingira ya kifo hicho, kama ambavyo kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Hassan Nasir anavyoeleza.
Kama kutoka saa 9:30 usiku mpaka 12 asubuhi huko Wawi kwenye msikiti Kibegi, nyumbani kwa Mwanakombo Ramadhan Bakari, ana miaka 26, Mdigo wa Wawi, kulitokea kifo chenye utata ambacho marehemu Samir Abdallah Ali miaka 19 alipatikana akiwa amekufa katika mazingira yanayosomeka kama vile kajinyonga. Lakini upelelezi ulioongozwa na mkuu wa polisi wa wilaya hii na msaidizi wake mkuu wa upelelezi, tumeona kuna shaka kubwa kwamba inawezekana kule si kujinyonga, ni mauaji. Lakini niwaambie waandishi wa habari, tumetengeza timu ya mkoa ili upelelezi ule inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa. Upelelezi wa jambo lile zito, jambo baya lililotokea hapa uweze kufikia kikomo. Lakini taarifa iliyoandikwa hapa, huyu kijana marehemu wa miaka 19 amefariki akiwa kwa mpenzi wake. Nalo hili tulisemea kidogo. Jamani, tumefika Pemba kuwa na mtu 19 na mpenzi wake amekaa huko huko. Umri huu si wa mtoto huyu kuwa na mpenzi. Umri huu ingekuwa nasoma, ingekuwa na vitu kama hivyo, lakini ana mpenzi na amekufa kwa mpenzi wake kwa mazingira ya kutatanisha. Tuwaombe basi wazazi, walezi na wazee wengine tuwe karibu na watoto wetu ili tuweze kuwakinga na mambo mabaya haya. Jeshi la polisi namshikilia huyu namshikilia Mwanakombo. Tumeanza mahojiano naye toka jana na mambo yanakwenda vizuri. Pengine wiki ijayo tutakwambieni hatua nyingine ambayo tumeipata, au ikiwezekana kabla hapo. Upelelezi wa jambo hilo unaendelea.
Hili si tukio la kwanza la vifo vyenye utata visiwani humu, bali jitihada za jeshi la polisi dhidi ya wanaotenda jinai hizi huwa ndiyo tumaini pekee la wanajamii katika kuwafichua wahalifu wanaotenda matukio haya. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutoka hapa KTV TZ Online. Fahmi Suleiman, KTV, Pemba.